Anaona ni rahisi kufanya biashara kwa dawa za kienyeji, kutambika, kuzindika, kuoga madawa, kuchanjia madawa, kuchemsha madawa. Ajue huyo moja kwa moja huwa anaishi na shetani, anaagana na shetani, wala asiseme uongo ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwake. Hapana, Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu. Kama umefunga agano na mwingine, wewe utamilikiwa na huyo mwingine ambaye ni shetani. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anakaa patakatifu, anaishi na watakatifu. Ndio maana maandiko yanasema mtu huyu ndiye mtu ninayemtaka, mtu aliye na moyo uliopondeka, moyo mnyenyekevu, moyo uliotubu. Huyo ndiye nitakaa pamoja naye, ndiye nitaishi pamoja naye, ndiye nitakayetembea pamoja naye, ndiye nitakayetenda kazi pamoja naye. Sema amina kwa jina la hai. Nilikwambia asubuhi, mtu anakuambia kwamba mimi kufundisha utakatifu hiyo hapana, siwezi. Kuambia watu muache vimada. Yaani ni mchungaji huyo, nabii. Anasema mimi siwezi kuambia watu waache vimada. Kwa nini? Kwa sababu hata sadaka mlizoleta leo mmepewa na hivyo vimada. Mimi nachojua wewe leta tu sadaka alafu ende zako. Na wewe umekaa hapo. Na nina kanisa langu nimeokoka. Ushindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hujaokoka leo wala kesho wala kesho kutwa hujaokoka. Unahitaji kumrudia Kristo Yesu aliye hai. Unahitaji toba ya kweli. Unahitaji ugeuzwe ufanyike kiumbe kipya katika Kristo Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watu wengi wamedanganya, tunaokolewa kwa neema ya Kristo. Hakuna awezaye kushinda dhambi. Kama hakuna namna ya kushinda dhambi, basi Yesu alikufa bure msalabani. Maana alifia dhambi ili dhambi isiwe na nguvu juu yetu, isiwe na uwezo juu yetu. Nimekuambia asubuhi ya kwamba ndio maana maandiko yanasema ya kwamba je, tutende dhambi ili neema izidi? Hapana. Ikiwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa nini tuishi tena katika dhambi? Kwa nini? Hivi wewe unafanya biashara, jina la Yesu halitoshi, Roho Mtakatifu haitoshi, mpaka utumie maji, mpaka utumie mafuta, mpaka utumie upako, si vya nini? No. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambiaga mara nyingi, ni shetani linajuaga sana. Hata hapa tungekuwa tumeleta maji hapa hapa hapa, tunasema na maji ya upako yapo, na mafuta ya upako yapo, na chumvi ipo, na kila kitu kipo. Nakwambia ungeona magari mengine yamekosa nafasi ya kupaki hapa. Wamepaki, wamepaki mpaka nafasi imekosekana. Wanatafuta maji ya upako. Hapa hayapo. Sema ameni. Hapa ukikaribia, tubu uzinzi wako, tubu uchawi wako, tubu ulevi wako, tubu uovu wako, ndipo patakufaidi mahali hapo. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Na kiisha kutubu, huhitaji kuchanjia, huhitaji kuzindika na kutambika. Wewe ondoka, nenda nyumbani kwako. Utaondoka na ulinzi kamilifu wa kimungu, utaondoka na nguvu ya kimungu, utaondoka na jeshi la Mungu ambalo limetolewa kwa ajili yako ili kukulinda. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Unapotoka kanisani, una mabodyguard, wengine wametangulia mbele yako, wengine wako nyuma yako, wanakuongoza mpaka nyumbani kwako, mpaka dukani kwako, mpaka shambani kwako, mpaka ofisini kwako, mpaka kila mahali wanaondoka pamoja na wewe na wanakulinda. Na ulinzi wao sio kama ulinzi wa wanadamu, ni ulinzi mkamilifu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Wao hawalali, hawasinzii, wako muda wote wanakulinda. Tunaposema tunaokolewa kwa neema, maana yake tumepokea ufahamu wa kimbingu wa kujua mitego ya shetani, kuzijua hila za shetani, kuzijua njama za shetani. Tunajua kuingia na kutoka tukawa salama. Hatuwezi kujichanganya tena wala kudanganywa tena. Ndani yetu iko nuru, ndani yetu tumepewa macho ya kuona hila za shetani, mitego ya shetani, kama ilivyoandikwa. Hata sisi hatukosi kuzijua hila za shetani na mbinu zake. Tunajua mitego yake na tunajua kutoka katika mitego ya shetani tukawa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana ya neema. Sema amina kwa jina la Yesu.
Ndio. Yaani kijana kabla kijana binti hajakujia, au kijana bado kabla msichana hajakujia, au kijana kabla binti hajakujia, ulishaona kwamba kale ni kapepo kale. Kamejivika ngozi ya kondoo kale, ni kashetani kale. Ona macho kanavyolembua lembua. Hata kama atajitahidi kwa nje, atajitahidi sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe mpendwa. Unajua kabisa amejivalia ngozi ya kondoo, huko ndani ni mbwa mwitu mkali. Na nataka niwaambie vijana wa leo na mabinti wa leo, yeyote aliye na maono ya kimungu ndani yake, aliye na kusudi la Mungu, mpango wa shetani ni kuwapa waume wa kipepo au wake wa kipepo. Lengo lao ni kusumbua huduma zao, ni kusumbua vipawa vyao, ni kusumbua karama zao, ni kupoteza utumishi wao. Utakapokaoa kakija ndani yako, kakija ndani ya nyumba yako, utakapoolewa ukaenda nyumbani kwake, jambo la kwanza utashangaa anavyoweka vipingamizi juu ya kumwabudu Mungu aliye hai. Unaamua kufunga na kuomba, hata mwili sio wa kwake. Anakuambia mimi nimekataa, usiwe unafunga. He? Mimi nafunga kwa faida yangu, nimpate nguvu ya Mungu, niishi na Mungu, nipate neema na uwezo wa kushinda dhambi. Mimi sitaki wewe unafunga. Unafunga kwa nini? Unajiuliza. Sema amina kwa jina la hai. Unaenda ibadani, anasema mimi sitaki kwenda ibadani. Yaani anataka uendage Jumapili tu na yenyewe uwe unakuwa wa mwisho kuchelewa. Asubuhi anakupa kwanza kazi. Unaweza ukaenda kwanza shambani, ukaenda kwanza ukafanya hili na lile. Akiona sasa umevurugwa, umefarakana na roho wa Mungu, ndipo anakuruhusu uende kanisani. Anasema sasa nenda kanisani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mnafanya kazi, mnajitahidi, inafika mahali unasema angalau na mimi nikamshukuru Mungu. Naona kuna sadaka fulani tunatakiwa tukamtolee. Anasema hakuna kwenda na sadaka yoyote. Ila unaona yeye anagawa kila itwapo leo kwa vimada. Ananywea bia. Anashinda kwenye kumbi za mpira. Ila wewe hata kama 500 kakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima aliyokupa, anakuambia hapana. Naenda mlalisha tu wachungaji. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nipo kwa ajili ya kufafanua ya kwamba tunaposema tunaokolewa kwa neema, ijulikane kazi ya neema ni kutujulisha uovu ulipo, ni kutufahamisha dhambi na uharibifu, ili tujitenge na huo, ili tuokoke na huo, ili tujiepushe na huo, sio kufunika dhambi kwamba kwa sababu ya neema basi hakuna shida wachawi, hakuna shida waganga, hakuna shida mizimu, hakuna shida hatuombi, hakuna shida hatusomi neno, hakuna shida tupo tupo tu. Wenye ugomvi na fitina na faraka na uzushi na masengenyo wanakaa pamoja kwa sababu tunaokolewa kwa neema. Hapana, si ndio kusudi la neema ya Mungu inayotuokoa. Biblia inasema kwamba kazi yake ni kutufundisha kukataa ubaya, kukataa dhambi, kukataa uovu, ili tuishi kwa utauwa, kwa utakatifu na kwa haki katika ulimwengu huu wa leo hata ule ujao. Hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi. Hilo halijatoka kwenye neno na kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Unaweza kadhani ni mtumishi, kumbe ni shetani ndani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya neema inayotenda kazi ndani ya kanisa. Kazi nyingine ya neema ya Mungu ni kutuongoza katika njia ya haki na katika kweli. Katika njia ya haki na katika njia ya kweli. Maana yake nini? Sikiliza. Kanisa maana yake Ni mahali ambapo watu wamefanyika kuwa shamba darasa la Mungu la kuwaonyesha watu namna ambavyo watu tunatakiwa kuishi duniani. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa kutembea katika haki na kutembea katika kweli ya Mungu. Maana yake sio mahali ambapo tungefumbiana macho. Ni mahali ambapo tunaambizana ukweli, tunafundishana kweli, tunafundishana kweli. Katika njia zetu ziwe njia za haki, ziwe ni njia za kweli. Tuambizane mapenzi ya Mungu aliye hai. Tunapotaka kufanya biashara, tuambizane ni njia ipi, njia zipi ambazo zinafaa watumishi wa Mungu kufanya biashara. Sio njia za utapeli, sio njia za wizi. Mtu anafanya biashara ni mdanganyifu hatari, yaani ni kona kona. Sasa Mungu hatukatazi kufanya biashara, anataka tufanye biashara katika utakatifu, anataka tulime katika utakatifu, tuwe ofisini katika utakatifu, kila mahali tuwe katika njia za utakatifu na katika njia za kweli. Ukisoma maandiko hapa anasema, Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, Yohana 14 mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuwajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5 anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashikamana naye, tena tukienenda katika giza, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tuwashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wa pekee yatusafisha dhambi zote. Nazungumzia kwa habari ya kweli. Anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Maana yake habari zote njema, habari zote za haki na za kweli zinatoka katika kinywa cha Yesu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, habari zote zenye uzima ndani yake hazitoki ndani ya mtume, ndani ya mchungaji, ndani ya nabii, ndani ya yeyote. Zinatoka kwa Yesu mwenyewe, zinatoka kwa mfalme wa wafalme. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Kama tukitaka kupeleleza habari za haki, habari za utakatifu, habari za ukamilifu, maana yake tukaulize kwake. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Tukaulize kwake. Ndio maana watu sasa hivi hawasemi Yesu anaponya, wanasema mimi naponya. Uje nikutabirie. Sikiliza, hakuna nabii yeyote wa Mungu anayeamua cha kufanya, kwa sababu yeye ni chombo tu. Ukiona nabii amepangilia mipangilio yake, nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile, huyo sio nabii wa Mungu aliye hai. Nabii anatumika tu kama chombo. Hajui leo kitu gani kitatokea, hajui leo itakuweje. Ni kama chombo tu kabatini, kikiisha kuwekwa hakijui nani atanitumia, hakijui itatumika saa ngapi. Chenyewe ni kuchukua tu na kukiwekea wali, ni kuchukua tu na kuwekea ugali, hakijijui. Ukiona nabii anasema kesho muje, kesho nitafanya 1 2 3, nitatabiri hivi na hivi, nitaponya wagonjwa wengi, nitapaka mafuta. Sikiliza, sio nabii wa Mungu aliye hai. Nabii wa Mungu hakujiandaa kufanya lolote, alijiandaa tu labda katika utakatifu, lakini hakujua lolote litakalotokea kesho, kwa maana anayetenda kazi ndani yake sio yeye, ni Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ni Mungu anayetenda kazi ndani yake.
Kwa unaposikia anasema hivi, mje wewe kesho, mje wiki ijayo, ni wiki ya miujiza, ni wiki ya kutabiria, ni wiki si ya kufanya nini, ni wiki. Sikiliza, sio yule aliyetoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Hao ndio wadangaji waliokuja kupotosha kweli, ambao Biblia ilituonya tujiepushe nao, tujihadhari nao. Wamejivika ngozi za kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Wamevaa mavazi marefu mpaka miguuni, lakini huku ndani ni wala nyama za watu. Lazima tuwakatae kwa jina la Yesu aliye hai. Na yeyote ambaye anatumiwa na Mungu kama nabii hajitambui yeye, wala hawezi kujisema yeye. Ukiona mtu anasema mimi ni nabii, mimi natumiwa na Mungu, ujue sio nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu hakujisema popote. Hata walipojaribu kumsema alikataa hiyo sifa. Na ndio maana hata Yesu alipomwambia wewe mwema, akasema mwema ni yupi? Akasema mwema ni mmoja tu aliyezifanya mbingu na nchi, mimi si mwema katu. Maanake alikataa akiwa katika mwili wa kibinadamu, alikataa kubeba utukufu wa kimungu. Maana yeyote anayetumika kwa ajili ya Mungu, yeye hana utukufu, ila Mungu ndiye mwenye utukufu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona mtu anajitambulisha kwa vyeo hivyo, mtume na nabii si na nini na nini na nini, ujue katoka kwa yule, hajatoka mbinguni kwa Baba. Yeyote mwenye huduma yeyote hajawahi kujitambulisha hivyo. Huduma ndio inayokuwa inamtambulisha. Watu waseme huyu ni nabii, kwa nini? Kwa sababu wanayaona matunda ya kinabii. Waseme huyu ni mchungaji, kwa nini? Kwa sababu wanayaona matunda ya kichungaji. Huyu ni mtume, kwa nini? Kwa sababu wanayaona matunda ya kiutume ndani yake. Wanaona anatumwa huku, anapeleka injili huku, anapeleka injili huku. Sasa kazi na huduma anayotenda ndiyo inayomtambulisha, sio yeye asimame na kusema mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hapana, tunasimama kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo sio injili itokayo kule kwa Baba, wala sio sifa za nabii, wala sio sifa za mtume huyo. Hapana, hizo ni sifa za mtu aliyetumwa kutoka chini kwenye ufalme wa giza. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Sema amina, wateule wa Bwana Yesu aliye hai. Na ndio maana maandiko alisema kwamba nyinyi semeni mkiwa mnahubiri, hubirini mkisema sisi ni watendakazi tu, ni watumwa tusio na faida, tunafanya tu yale yaliyo wajibu wetu. Baada ya hapo hatuna la kujisifu, hatuna la kujivunia, wala hatuna lolote la kujiinua nalo, maana tumetumiwa tu kama vyombo. Sema amina, watakatifu wa Mungu aliye hai. Sema amina, wateule wa Mungu aliye hai. Tunatamani kizazi cha sasa kulidhihirisha kanisa ambalo litasimama likijitegemea. Kama nguvu ya Mungu ikionekana, ijulikane imetoka kwa Mungu. Kama muujiza ukitendeka, ijulikane umetendeka kutoka kwa Mungu. Kama ni baraka zikitokea kwa wana wa Mungu, ijulikane zimetokea juu kwa Bwana, wala sio kwa shetani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ameni kwa jina la Yesu aliye hai.